Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Kuna ripoti ambazo zimekuwa zikiripotiwa kwa vyanzo mbalimbali vya habari barani Afrika na hapa nyumbani Tanzania vikieleza kwamba mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Simba dhidi ya Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini ambao kwa mujibu wa klabu ya Simba utapigwa tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 2022 hapa Benjamin Mkapa. Ripoti hizo zinaeleza kwamba mechi hiyo itahusisha matumizi ya teknolojia ya msaada wa video, yani Video Assistant Referee maarufu VAR, na itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa. Na kama ambavyo unafahamu kwamba VAR imekuwa ikihusika kwenye mazingira makubwa manne ambayo yanakwenda kuamua moja kwa moja ama kuhusika kwenye aidha upatikanaji wa bao kwa maana ya goals, lakini pia katika mazingira ambayo yatahusisha mkwaju wa penati, katika mazingira ambayo yanahusisha kadi ya moja kwa moja nyekundu, na mazingira ambayo pengine yanahusisha eneo la utambuzi ama adhabu ambayo pengine imekwenda kwa mtu ambaye si sahihi. VAR baadaye inapata nafasi ya kuweza kurejea na pengine mwamuzi kupewa nafasi kwenda kwenye RRA, Referee Review Area, kwenda kujiridhisha na kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ama maeneo makuu manne ambayo VAR inakwenda kudili nayo. Na hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, na nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kuonana na meneja wa uwanja huu Bwana Gordon Nsajigwa ili aweze kutufahamisha. Kwanza amepokea taarifa rasmi ya kwamba VAR itatumika hapa Benjamin Mkapa hiyo tarehe 17 katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapo ndipo ambapo mazungumzo yetu yanaanzia. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni King Mweta.
Tumepokea taarifa hizo kutoka shirikisho la mpira wa miguu kutueleza kuwa kutakuwa na mfumo huo wa VAR katika mchezo huo. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi, lakini kikubwa ni kwamba bahati nzuri sana ni kwamba wataalamu kutoka CAF watawasili hapa muda wowote. Nafikiri taarifa itatoka Federation kwa ajili ya kuja kufanya setup ya mfumo huo.
Na pengine kama uongozi wa uwanja mlitaraji kwamba ingetokea hivi kwenye hatua hii ya robo fainali au imekuja kama taarifa ya surprise hivi?
Sisi tulitarajia, hatukutarajia kwenye mchezo huu, lakini tulitarajia kuwa na mfumo wa VAR muda wote kwenye viwanja vyetu vya Tanzania, kwa sababu tayari serikali ilishatoa msisitizo huo na ilikuwa tayari kwenye mchakato wa kuona tunaboresha miundombinu ya viwanja, na maboresho mojawapo ni kuweka mfumo huo. Kwa hiyo tulitarajia siku moja au wakati wote kuona huo mfumo, lakini kwenye hili imekuwa ni ghafla. Nafikiri kila mtu, hata si Simba, si Federation ama TFF kwamba walitarajia hilo, lakini sasa ndio mahitaji ya mpira wa kisasa, muda wote inabidi tuwe tayari kwa lolote.
Na watu wanajiuliza VAR yenyewe itakuwepo hapa Benjamin Mkapa ama hapa kutakuwa na referee review area peke yake?
Sasa ngoja tuwasubirie waje, lakini nafikiri sisi wote tunaona mfumo kwenye viwanja vingine huko duniani, lakini kutokana na mahitaji yao tunaamini VAR itakuwa, mfumo mzima utakuwepo hapa, na ndio maana wanakuja na vifaa vya aina zote. Kwa hiyo kila kitu kitafanyikia hapa, na kikubwa ni kusubiri wafike. Nafikiri wakifika, kama wataruhusu mwahoji, muulize maswali ama mjionee kile wanachokifanya, basi hilo litakuwa rahisi zaidi.
Na kama meneja pengine kwa kiwango gani umejiandaa kupokea experience mpya ya jambo jipya ambalo halijawahi kabisa kutokea kwa hapa Tanzania?
Ni of course kwa maana ya kuwepo physically hapa ni experience mpya, lakini tumeshaizoea saizi mwaka wa pili kama sio mwaka wa tatu kwenye viwanja vingine vya Afrika na viwanja vingine kwenye nchi mbalimbali barani ya Ulaya. Kwa sio experience ya tofauti sana na sio experience mpya sana. Ukifuatilia wataalamu wa mambo wanasema hata hapa tulishaikuwa na VAR yetu, kuna watu waliamua matokeo kupitia Azam TV. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi inakuja vyombo tu, lakini mambo yetu tushayafanya.
Kwa hiyo mambo haya yapo hapa Benjamin Mkapa.
Mambo hayo yapo bwana, kwa hamna shida.
Meneja, kama uongozi sasa wa uwanja, mmejipangaje kwenye swala la kiusalama, kwa sababu vifaa hivi ni kwa mara ya kwanza vinakuja na nafahamu kwamba Watanzania wana kasumba, lakini hata nchini Nigeria ilitokea swala ile ambapo inaelezwa kwamba VAR iliweza kuchukuliwa. Sasa nyinyi kama uongozi wa uwanja mmejipangaje kuelekea mechi hiyo na tukio hilo kwa ujumla?
Moja, siamini kwamba ni kitu kikubwa ambacho kama nchi tutashindwa kuhandle. Ni vitu ambavyo vya kawaida ambavyo tunaweza tukavihandle, na bahati nzuri sana tumekuwa na historia nzuri sana kwenye historia ya usalama kwenye hivi viwanja vyetu, na uwanja huu ni moja kati ya uwanja ambao una security, una miundombinu ambayo inarahisisha sana swala la ulinzi kwa maana ya uzio unaozuia kati ya pichi na mashabiki, ingawaje kuna hiyo siku moja moja sana zinatokea hizo labsha ambazo naamini ni watu kujisahau tu. Kwa hiyo hatutegemei sana kwamba kutakuwa na lile ambalo limejitokeza kama Nigeria. Kwa hiyo labda kuhakikishia tu Tanzania kwamba inawezekana ukawa ndo mwanzo wa VAR kuanza kutumika Tanzania, inawezekana mitambo hiyo ikabaki, kwa sababu Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo sio washamba sana, lakini pia hatuna hizo historia ya kuleta vurugu kwenye viwanja. Kwa hiyo mimi naamini CAF wenyewe watakuja, watajionea na wataona kama watarudisha tena ama watatuachia moja kwa moja.
Utegemea kuiona Benjamin Mkapa kama Ulaya tu hivi?
Sio kama Ulaya, Benjamin Mkapa ni Ulaya iliyopo Tanzania. Kwa hiyo ndio maana unaona timu nyingi barani Afrika wanapenda au wanatamani kuja kutumia uwanja huu. Si kwamba tuna vitu vya ajabu sana kuliko viwanja vingine, lakini moja ni kwamba tunajitahidi kwenye matunzo ya uwanja na kuweka uwanja katika hali ambayo inamridhisha kila mtu. Lakini kikubwa ni hilo swala la usalama. Umeona kwenye qualification ya World Cup kwenye viwanja mbalimbali Afrika hali iliyotokea, lakini sisi tumekuwa watu wanakuja na kutoka kwa usalama. Kwa hiyo hilo nafikiri linawaridhisha CAF na FIFA, ndio maana unaona hata mechi zingine za nchi zingine zinaletwa kuja kuchezewa hapa.
Yes, meneja, umekuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Machi. Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Na pengine umepokeaje hii? Ni tuzo ambayo kama hakika bila shaka inaongeza morali na utendaji wako pia kwenye shughuli za kila siku.
Binadamu hulka yake anapenda kusifiwa. Binadamu yeyote ukimsifia kwake yeye ni faraja. Kwa hiyo tuzo hiyo si kwamba tu imeleta sifa, lakini pia imeleta chachu kama ulivyosema, hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni washukuru wale wote ambao wameona hizo jitihada, na tuahidi tu kwamba tutaendelea kufanya kazi nzuri zaidi. Lengo letu ni kuona matukio haya ambayo yanaletwa na mashirikisho ama na vyama mbalimbali, basi tunayasimamia kwa ukamilifu ili basi tuweze kupata sifa ndani na nje ya nchi.
Watu wanajiuliza ni nini siri kubwa ambayo inaifanya pichi ya Benjamin Mkapa kuwa bora muda wote kwa msimu mzima? Kuna utofauti gani kati ya pichi hii na pichi nyingine ambazo tunazo Tanzania?
Kikubwa ni matunzo. Ndo hasa siri ya pichi hii kuwa katika hali yake. Nafikiri sehemu nyingine wanashindwa kutokana na hiyo matunzo. Serikali imekuwa inaweka pesa nyingi sana hapa kuhakikisha uwanja huu unakuwa kwenye hali hii. Ndio maana unaona viwanja vingine vingi sio tu Tanzania lakini barani Afrika, ukienda kwenye pichi unakuta ni matatizo, au wengine unakuta ni msitu kabisa. Uwanja unachezeka tu pale kukiwa na hali ya mvua. Kama hamna mvua basi uwanja unakuta imekuwa kama shamba. Kwa hiyo kikubwa ni matunzo pamoja na nidhamu ya matumizi. Hizi ni nyasi halisi ambazo zinahitaji muda wa kupumzika ili ziweze kurudi kwenye hali yake. Kwa hiyo ni lazima kuwe na nidhamu ya matumizi. Tunasema kila siku inashauriwa kwamba nyasi za aina hii basi zisitumike zaidi ya mara 3 kwa wiki. Lakini ikizidi hapo basi hutapata matokeo mazuri hata uzipe matunzo ya aina gani.
Shukrani sana meneja.
Asante sana.
Tumepata ufafanuzi, anakuambia Benjamin Mkapa ni Ulaya ambayo iko Dar es Salaam. Meneja huyo ambaye pia kumbuka kwamba ametoa tuzo ya meneja bora wa uwanja ya mwezi Machi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hongera kwake, na kama ambavyo amesema experience mpya pia inakuja kuhusiana na masuala ya VAR. Kama ambavyo nimekuambia awali, maeneo makuu manne yanakwenda kuhusika hapa. Pale ambapo goli limefungwa, aidha kuna offside ama kuna foul ilifanyika, VAR itakwenda kusaidia. Eneo lingine ni masuala ya penalty. Penalty imetokea, kuna mtu alivutwa, ni penalty kweli ama mtu kaangushwa, mwamuzi hajaona, basi VAR inakwenda kuingilia kati. Kadi nyekundu ya moja kwa moja, mchezaji amefanya foul ambayo ni hatarishi, amepewa kadi ya njano na baadaye VAR inabaini kwamba alifanya dangerous play, mwamuzi anapata nafasi ya kwenda kwenye referee review area kwenda kuangalia na pengine kufuta kadi ya njano na kumpa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Na maswala ya utambuzi.
Na kumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao pia Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi original kabisa za timu aina zote, na wana print hizo jezi. Ukihitaji jina liwekwe pale, basi Merere ndio mabingwa. Wanapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, maeneo ya Mafia pale. Lakini pia tunao Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa viatu vya aina zote, viatu bora, raba kali. Ukihitaji unapita pale Kariakoo Big Bone Shell unawapata Robi Sportswear. Tunao pia Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi kabisa wa jezi original za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Vunja Bei maduka yao yako nchi nzima hapa nyumbani Tanzania. Ukipita mambo yanakuwa bomba. Tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo myepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon Nkembo, nimepeta hiyo. Nyuma ya kamera ni King Mweta. Bana, mwamuzi wakati au nikae kwenye VAR. Asante. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.